Haleluya!
Hallelujah.
Mtu ana bidii kwa biashara na kila kitu, lakini hafanikiwi.
Somebody is determined to do business, but then he's not successful.
Ni nini?
What is it? Now,
Kafunuliwa ni laana iko pale.
he was given a revelation. It is a curse.
Alilaani mikorosho ya baba yake huyu,
There is a curse from his father.
alilaani biashara za baba huyu, alilaani biashara za baba huyu.
Oh, he cursed the businesses of his father.
Sasa nifanyeje?
So what do we do?
Niafanyeje?
What should we do?
Ni ajute, asikitike na aseme kweli.
He has to repent, be remorseful, and speak the truth.
Maanake nasema chuo, afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
And the Bible says, if you hide your sins, you'll not be prosperous.
Na alipofundisha na tulipokubali kweli, huu wokovu ukaja.
So when he taught, and when we agreed, truly salvation came.
Bado kufuata, bado kufuata, bado kufuata.
So we have to follow now. We have to follow now. We have to follow now.
Huyo ndiye Paulo wetu mwanzilishi.
That is now our Paul, the missionary.
Paulo alisema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
The Bible says we follow him. You follow me according to how I follow Christ.
Sisi nasi tunafuata kama baba yetu mwanzilishi na mama mwanzilishi walivyofuata Mungu wao, na ndio maana tunamuona Mungu akifanya kazi pamoja nasi.
So we are not following according to how our founder mother, the way they follow their God. And that's why we are seeing God doing work with us.
Wewe bado unawaza, wewe sijui nitafanyaje.
Or maybe you're asking, what should I do?
Amen.
Amen.
Hakuna kwa kuwaza tena, ni kufuata.
There is nothing like thinking. We just have to follow.